Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wa Kismaty TV, tuko na mdau mwingine ambapo atakwenda kuchangia mada ambayo tumekuja nayo mtaani kuhusiana na kujengwa kwa viwanda vingi hapa nchini kutasaidia kutatua changamoto ya ajira kwa vijana. Huyu hapa atakwenda kutoa maoni yake kuhusiana na mada hiyo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakaria Masawe.
Au unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara ndogo ndogo hapa mjini.
Au unazungumziaje swala la kujengwa kwa viwanda hapa nchini? Je, kutasaidia vijana kutatua tatizo la ajira au?
Kwa kweli nazungumzia kwamba kuanzisha viwanda vitasaidia vijana kwa kupata ajira, kwa sababu sisi tunajishughulisha hapa mjini, tunakopa hela za watu, tunafanya biashara, najitahidi kumsomesha kijana, lakini kijana anapomaliza elimu una chuo kikuu kama injinia au kazi yote, inakuwa kama anakosa ajira. Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba tunaomba kwamba viwanda viwe vingi ili hawa vijana wetu waweze kupata ajira, kwa sababu kwa kweli inakuwa kwamba tunasomesha vijana baadaye anabaki tena kubaki mtaani, inakuwa kwamba hatuoni faida. Ndio.
Huyo ni mdau amezungumzia kwamba kujengwa kwa viwanda hapa nchini kutasaidia vijana kupata ajira, jambo ambalo litawaridhisha hata wazazi wanaowasomesha vijana wao wakitegemea watakuja kuwasaidia mbeleni. Niko na mdau mwingine atakwenda kujitambulisha na kuchangia mada ambayo tumekuja nayo mtaani.
Wanakwenda kwenye runinga usiku unatoka.
Habari yako?
Nzuri, habari ya
Salama. Unaitwa nani? Wewe unazungumziaje kuhusiana na kujengwa kwa viwanda hapa nchini? Je, kutawasaidia vijana kutatua changamoto ya ajira? Maana tukiangalia sasa hivi vijana wengi wana jizi la kukosa ajira, lakini wanasema endapo viwanda vitajengwa watapata ajira. Hiyo unaizungumziaje?
nzuri sana sana sana, na nina imani vijana wengi kwa viwanda vitajengwa vingi. Maana yake ni kwamba kwa population ya Tanzania ilivyo sasa hivi ni kubwa, more than 50 milioni, ndio. Sasa kama viwanda vitakuwa ni vingi, maana yake ni kwamba Watanzania wengi watapata ajira. Itakuwa ni jibu la vizuri.
Labda kuna wale vijana ambao wanasema hata vikijengwa viwanda wanakuja wanaleta wageni wa nje ambao wanakuja kufanya kazi, lakini wao wanabaki tu kuwa vibarua.
Kelele masa,
Hiyo unaizungumziaje?
Na ni kweli, lakini katika hilo ni kwa sababu
Bwana afya, kuna maneno ya maana hapa. Bwana afya.
kweli Watanzania miaka ya huko nyuma elimu ilikuwa ni kidogo, lakini sasa hivi Watanzania walio wengi hususan wa vijana ni wasomi. Kwa hiyo nina imani wataingia vizuri tu kwenye competition ya ajira. Huko nyuma Watanzania wengi walikuwa hawana ajira, walikosa ajira kutokana na kukosa elimu pia, lakini sasa hivi vigezo na masharti vimezingatiwa, wengi wamesoma. Kwa hiyo na imani watakompete vizuri tu.
Mtazamaji wa Kismaty TV, huyo ni mdau mwingine anasapoti kujengwa kwa viwanda Tanzania kutasaidia vijana kupata ajira, jambo ambalo ni la msingi na ambalo chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli amegusa hilo ili kuwasaidia vijana katika swala zima la ajira. Mtazamaji wa Kismaty TV, tuko na mwanamama hapa atakuja kuchangia mada mezani ambapo tunazungumzia kuhusiana na ujenzi wa viwanda hapa nchini kutawasaidia vijana kuondokana na swala zima la ukosefu wa ajira ama nini. Habari yako?
Nzuri, habari za kazi?
Salama. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Karombo.
Leo tumetembelea katika maeneo yako ya kazi na tuna mada inayosema kwamba kujengwa kwa viwanda vingi hapa nchini kutawasaidia vijana kupata ajira.
Kwa kweli vitawasaidia sana vijana kupata ajira. Pia ni vizuri tukaona vitu vizuri vinavyotumika kama hivyo, kwa sababu kwa kweli vijana wamekuwa pia ni changamoto. Pia wamekuwa na tabia ya kubeba vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo vitu kama hivyo endapo vitatokea katika kupata vitu kama hivyo vinaweza kutusaidia kwa upande wa vijana. Kwa kweli tutafurahi endapo kusaidia sana.
Tangawizi kidogo.
Ni mwanamama anasema kutawasaidia vijana kupunguza, kwanza kutawasaidia vijana kupunguza kufanya vitu vya uhalifu, na pia watakuwa wanafanya kazi, wanaamka wanawaza wanaenda kufanya kazi, lakini sasa ambapo viwanda Havitajenga, hawatafanya kazi fresh. Huyo alikuwa ni mwanamama katika soko kuu hapa jijini Arusha. Amesapoti mada inayosema kwamba kujenga kwa viwanda kutawasaidia vijana kupata ajira. Mtazamaji wa Kismaty TV, tuko na mdau mwingine ambapo atakuja kuchangia mada ambayo tumekuja nayo mtaani. Hapa tuko katika soko kuu hapa jijini Arusha. Atakwenda kuchangia ni nini hasa kuhusu kujenga viwanda vingi hapa nchini, kutatatua changamoto ya ajira kwa vijana, au atakwenda kusikiliza maoni yake pia kutazama ni kitu gani anachokiongelea. Habari yako? Salama, unaitwa nani? Wewe tukiangalia ni kijana na ni mjasiriamali pia, kama tunavyoona hapa ofisini kwako kuna biashara unaiuza. Unazungumziaje kuhusiana na ujenzi wa viwanda hapa nchini? Kutawasaidia vijana kutatua changamoto ya ajira ama itabaki kule kule?
Kiukweli kujenga kwa viwanda hapa nchini kutasaidia kutatua tatizo la ajira, kuzingatia kwamba viwanda vinatoa ajira kubwa zaidi. Tunaweza kuleta vijana wengi kuzingatia kwa sasa hivi kama viwanda hamna, unakuta vijana wengi wanakuwa wamesoma wana ujuzi, lakini wanakosa mahali pa kuajiriwa. Lakini tukiwa na viwanda vingi, tunaamini kwamba wale wajuzi watapata sehemu nzuri kufanya kazi na tutapunguza lile wingi la vijana ambao hawana ajira.
Je, unazungumziaje pale ambapo kunakuwa kuna kiwanda sehemu fulani, unakuta watu wanaofanya kazi mle wanatoka nchi za nje na Watanzania wanakaa kwa vibarua? Hiyo inatokana na nini?
Hayuko kama robot hivi, hauoni?
Hiyo pia ni changamoto. Yaani kama kuna viwanda hapa nchini alafu kuna watu kutoka nje wanakuja kufanya kazi kwenye sekta ambayo Watanzania wanaweza kufanya, ni changamoto kwa serikali kuweza kutatua tatizo kama hilo, kwani kama labda itokee kama vijana wa hapa washindwe kufanya hiyo kitu, inaweza ikafanya labda
Yaani uko kama robot kabisa. Sasa unashikia uko na picha, unashikia na picha.
Kwani ni nini picha hiyo?
lakini kama ujuzi ambao unatumika na vijana wa ndani wa Tanzania wana uwezo wa kufanya hilo jambo, ni vizuri wakatoa Tanzania ajira kuepusha tatizo la ajira kutokuwepo.
Tunakuona huko. Hey!
Je, unadhani mfumo wa elimu ya Tanzania
Wanaandika mabango eti kamuulize mama yako kwa nini hujampa
unafeli wapi ambapo unasababisha hadi vijana kwenye makampuni makubwa ambao ni kama makampuni makubwa, yani tunaongelea ujasiriamali ambayo yanajihusisha na mambo ya ujasiriamali, kwenda kuleta watu wa nchi ambapo wao tayari wapo, unaona ni sawa?
Yaani kuleta watu kutoka nje kufanya kazi hapa ndani, yaani hiyo pia ni changamoto, kwa sababu kuleta watu kutoka nje kuja kufanya kazi hapa inategemea. Saa nyingine vijana wa nje wanaweza wakawa na mbinu zaidi za kutengeneza vitu zaidi ya wandani ambao labda wamesoma tu kwenye shule hawajapata mbinu mbadala jinsi ya kusaidia kampuni aidha kama ni taasisi fulani kuendelea mbele zaidi. Unakuta vijana wa ndani hawana ujuzi zaidi ya wale wa nje. Inawezekana ujuzi ukafanana, lakini zile mbinu mbadala zinakosekana kwa ajili ya kutanua kampuni au taasisi.
Asante sana. Huyo ni mdau ambaye amechangia mada tuliokuwa nayo mitaani. Anasema kujengwa kwa viwanda kutawasaidia vijana kupata ajira. Jina langu ni Jessica Chebiani. Mtazamaji wa Kismaty TV, niko na mdau mwingine ambaye anakwenda kuchangia mada. Je, kujengwa kwa viwanda vingi hapa nchini kutawasaidia vijana kupata ajira? Unaitwa nani?
Naitwa Petro Justin.
Unajishughulisha na bidhaa mbalimbali, biashara hapa sokoni, lakini tumekutembelea, tunataka kuchangia mada inayosema je, kujengwa kwa viwanda hapa nchini kutawasaidia vijana kupata ajira?
Viwanda ni sehemu kubwa sana ya kuwapa vijana ajira, kwa sababu vijana wengi wako mitaani kwa sababu ya kukosa kazi ya kufanya. Lakini tutakapokuwa na viwanda vingi, itawapa vijana kupata kazi na kupata ajira pia.
Asante sana. Huyo ni mdau amesema kujengwa kwa viwanda vingi kutawasaidia vijana kupata ajira.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.